Habari gani Mwana KeOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeOTV. YERIKO Nyerere kupitia mtandao wa Twitter amemshauri jamaa yake ambaye ni Ntobi. Tunafahamu kwamba Ntobi yupo katika chama cha ACT Wazalendo, lakini YERIKO Nyerere yupo katika chama cha Ukombozi, na maanisha cha Umma. Nataka nisome kile ambacho YERIKO Nyerere amemshauri Ntobi kutokana na msimamo mkali ambao chama cha Chadema unao dhidi ya viongozi waandamizi ambao Chadema siku ya hapo juzi waliweza kuzungumza kwamba wajumbe wa halmashauri kuu inabidi wafanye vikao mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha chama hicho kinakuwa imara zaidi ya hapo awali. Lakini nataka nisome hichi ambacho YERIKO Nyerere ameandika katika mtandao wa Twitter, na nukuu: nimecheka sana leo, jamaa yangu Ntobi anasema mkuu, hawa ni matapeli kama matapeli wengine, wamesaliti wafadhili wao akina Mange na Maria, kisha wafadhili wao wametangaza kuwatenga, nao wanazunguka kuitisha kamati kuu, theni watakuja kusema kuingia kwenye maridhiano ni msimamo wa chama na sio kukwepa msalaba wa uhaini. Pia wataleta masharti vya kijingajinga vingi na mwisho watakuwa nao kwenye meza ya maridhiano. Anyway, vyama vya siasa, jumuiya ya kiraia na taasisi nyingine za nchi zianze kuandaa timu zao kwa ajili ya kuingia kwenye kamati ya maridhiano ya kitaifa na kuanza rasmi mchakato wa katiba mpya. Atakayepinga maridhiano ya kitaifa yatakayokwenda kuandika katiba mpya atumtangaze kama adui mkuu wa taifa letu. Ameandika hayo YERIKO Nyerere katika mtandao wa Twitter. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kutokana na mtazamo na msimamo wa YERIKO Nyerere. Kiufupi hapa YERIKO Nyerere anasema kwamba awaone kama viongozi wa Chama cha Demokrasia na Chadema kwamba hawahitaji maridhiano, lakini wanahitaji, lakini watakuja na masharti kibao, lakini pia nao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa kuwa ni sehemu ya maridhiano ambayo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Emmanuel Nchimbi alitangaza kwamba kama kutakuwa na maridhiano ambapo taasisi mbalimbali za kiraia pamoja na za kidini ziweze kuungana kwa ajili ya maridhiano. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kutokana na hichi ambacho nasema wafadhili wakubwa wa Chadema akiwemo Mange Kimambi pamoja na Maria Sarungi wameshajitoa katika Chadema. Ndio maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza mkutano na wajumbe wa halmashauri kuu ili waweze kukutana kwa ajili ya maridhiano. Kwa mujibu wa YERIKO Nyerere, anasema vikao hivyo vinaandaliwa kwa ajili ya kuunganisha wanachadema kwa ajili ya kuelekea kwenye maridhiano. Lakini kitu cha pili ambacho amezungumza YERIKO Nyerere, anasema kwamba kesi, tunaona na kesi ambazo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamepewa, basi wamepewa makubaliano maalum kwa ajili ya kuweza kuzifuta hizo kesi hizo ni pamoja na swala la kukubali swala la maridhiano. Haya ni maoni ya YERIKO Nyerere. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini wa kwanza anaitwa God Save the My Country anasema kama Chadema ambavyo haitashiriki uchaguzi, lakini inaonekana ni kama chama muhimu na kina nafasi kubwa kwenye maridhiano, basi nyie madalali mlioshiriki mmeshatumika kisiasa na muda wenu umekwisha, wala hamuwaoni tena umuhimu wenu, jitafakarini. Lakini Peiro anasema kwamba katiba mpya haiwezi kupatikana mpaka uanzishe mchakato wa maridhiano. Awali wananchi waeleze: moja, tunaridhiana kuhusu nini? Mbili, kwa utaratibu gani? Tatu, enforcement ya maridhiano kwenye vyombo vya sheria ipoje in case of the breach. Lakini Kaskazini anasema mtu mzee akafanikisha hii movement atakuja Mbutu na nanasi na face na fenesi ili Nisikuumize sana. Lakini Beibei anasema sometime huwezi sielewi, moja, watu wakiwa Chadema wanakuwa na nguvu na ushawishi sana, ila wakitoka tu wanakuwa vilaza na uwezo wao kufikiri unakuwa mdogo. Mbili, watu wanaotoka Chadema wanakuwa maadui wakubwa wa Chadema kuliko hata wale ambao hawakuwahi kuwa Chadema. Shida ni nini? Ameuliza hapo mdau ambaye anaitwa Beilei Beibei hapo ameuliza kidogo hapo, lakini Juu anasema you even make it harder from the happen the wish you all dream about. Naweza kuhakikishia kitu kimoja, maridhiano genuine ni yale yanayoanza kwa kutomtambua. Ametukana kidogo, siwezi kusoma, lakini mrembo je anasema takataka, ametukana, siwezi kusoma, lakini Gilbert anasema bro, kama ulishindwa kuvumilia ukiwa upande wetu, basi waendelea kulima bamia tu, maana tukipita hapo tutashuka thamani zaidi na thamani, wewe sio tena. Lakini Bill anasema shida yako toka umesoma ujasusi online course, unafikiri kila kitu kinatakiwa kiwe na propaganda. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoa katika chapisho la Yericko Nyerere. Una maoni gani? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Dio wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.